Nitajuaje kama mimi ni mwanafunzi wa Musa au mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo? Nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Agano la Neema, wiki yetu ya pili, na leo nataka tumalizie tu katika msingi ule kukuonyesha kwamba msingi wa Ukristo wetu, msingi wa haki, msingi wa wokovu ni Yesu Kristo na wala sio matendo yetu wenyewe. Kumbuka mafundisho yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia kama utasikiliza usiache ku like pamoja na kushare. Unapo like na kushare unasababisha mafundisho haya yaweze kufikia watu wengi zaidi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kuna group linaitwa Wanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge na ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Sema tu niunge na utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani za dhati kwa wewe ambao umekuwa ukifuatilia na kusikiliza mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Nikumbushe tu kwamba unapomwalika mtu kusikiliza mafundisho ya, tafadhali mpe angalizo, mwambie kwamba mafundisho ya Kristo ni tofauti na mafundisho ya Torati ya Musa, mafundisho ya Adamu, kwamba huku tunafundisha mtu kufikiri kama Kristo na wala sio kama Adamu. Na kwa bahati mbaya makanisa mengi, asilimia 99.99 makanisa yanafundisha watu bado kufikiri kama Adamu. Na kwa maana hiyo wanapokutana na mafundisho ya Kristo wanaona kama ni magumu, lakini kiukweli sio magumu. Kwa hiyo mwambie atoe walau siku 3 za kusikiliza, na baada ya hapo Roho atabadilisha namna yake ya kufikiri, na kwa maana hiyo ataanza kufurahia mafundisho na atakushukuru milele. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako, usiache kuomba. Lakini pia kumbuka unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, tafadhali waombee sawa sawa na Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 18 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na kupeleka injili kwa njia ya redio, kwamba unasababisha watu wengi zaidi kuweza kufikiwa na mafundisho ya maisha ya watu yanaguswa, maisha ya watu yanabadilika. Kumbuka ni wewe ndio unayewezesha watu wengi wanafikiwa na mafundisho kwa njia ya redio, kiasi kwamba inatupa fursa ya kutumia muda mwingi kufundisha neno badala ya kukaa kuombaomba na kuwalilia watu. Kwa hiyo nakupa hongera sana kwa maamuzi yako hayo ya kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Nasema neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe kwenu ninyi nyote. Amen. Baada ya kusema hayo basi rafiki, nataka tuendelee wiki yetu ya pili. Leo nataka tumalizie wiki ya pili. Kumbuka tulichokuwa tunaangalia, tulianzia kwenye Waefeso mlango wa sio Waefeso, Yohana, sorry. Yohana mlango wa kwanza na mstari wa 17. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 17, na tukawa tunaona kwamba anasema kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tulichipuka kidogo kwa kama vipindi viwili vitatu hivi kwenda kuangalia anavyosema Torati nini. Torati nikakwambia ndio agano la kale, ndio amri 10, ndio agano la matendo. Ni lugha hiyo hiyo moja ya kuzungumza. Na agano jipya tukaona kwamba tunaingia ndio agano la neema, ndio agano ambalo tumeingia kupitia kumwagika kwa damu ya Yesu Kristo. Na tukaona kwamba msingi wa imani yetu, msingi wa Ukristo wetu, msingi wa kuamini kwetu ni Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza 3 mstari ule wa 10 hadi wa 11. Sasa swali linakuja, unaposoma Injili Yohana 1:17 anasema kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Okay.
Anasema kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Tafsiri kidogo ngoja tuirekebishe, maana kuna kitu naona kama hawajakiweka sawa. Tuangalie kwenye neno kwenye neno amepatia kidogo. Tafsiri ya neno anasema hivi: kwa kuwa sheria ilitolewa kwa mkono wa Musa, wa Mose, lakini neema na kweli imekuja, neema na kweli imekuja kupitia Yesu Kristo. Umeona kitu eh? Neema na kweli imekuja kupitia Yesu Kristo. Na huyu amepatia vizuri, kwa sababu neema na hiyo kweli ni kitu kimoja hicho hicho. Na neema na hii kweli, neema imekuja kupitia Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, Torati ilitolewa kupitia mkono wa Musa kwa utumishi wa malaika, lakini neema hii ya Mungu imekuja kupitia Yesu Kristo. Mwanaye alipokuja ndio na neema ilikuja. Lakini Torati ama sheria ilitolewa, ama zile amri kumi zilitolewa kupitia mkono wa Musa. Musa alienda mlimani akapewa zile mbao mbili za mawe, akashuka nazo akaja akawapa wana wa Israeli. Lakini neema hii ya Mungu imekuja kwa kuja kwake Yesu Kristo. Umeona tofauti? Neema ya Mungu imekuja kwa kuja kwake Yesu Kristo. Sasa unaposoma Agano Jipya, na nikizungumzia Agano Jipya nazungumzia mpangilio wa vitabu kuanzia Mathayo ukaenda mpaka kwenye Ufunuo. Kitu kikubwa ambacho utakiona rafiki ni kuna msigano, kuna hii tension, kuna msigano kati ya wafuasi wa Musa na wafuasi wa Yesu Kristo. Kama nakumbuka kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia Matendo ya Mitume 15, wakati Mafarisayo wanasema kwamba ni lazima kuamuru watu waishike Torati, lazima kuamuru watahiriwe na kushika Torati ya Musa. Kwa hiyo siku zote kumekuwa kuna msigano, kumekuwa kuna mtifuano, kumekuwa kuna mnyukano kati ya wafuasi wa Musa na wafuasi wa Yesu Kristo. Na ambao wamekuwa wakileta shida zaidi ni wafuasi wa Musa, ambao wamekuwa wakileta fujo na vurugu ni wafuasi wa Musa ambao wanafuata Torati. Sasa kwa lugha nyingine tunaweza kusema basi una makundi mawili. Una kundi moja ambalo ni wanafunzi wa Musa na una kundi lingine ambalo ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Una kundi moja ambalo ni wanafunzi wa Musa na una kundi lingine ambalo ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Na kama unakumbuka nilikwambia Torati, sheria, amri kumi ni kwa ajili ya mtu aliyoko ndani ya Adamu, na neema ni kwa ajili ya mtu aliyoko ndani ya Kristo. Kwa lugha nyingine, neema ni kwa ajili ya mtu aliyezaliwa mara ya pili, na Torati, sheria, amri kumi ni kwa ajili ya mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Lazima uweze kulizingatia hilo. Neema ni kwa ajili ya mtu aliyezaliwa mara ya pili ambaye yuko ndani ya Kristo, na Torati ni kwa ajili ya mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Sasa kumbuka, watu wote tunaokolewa kwa neema, lakini Torati, sheria, amri kumi ndio inayotumika kumbana mtu, kumleta kwa Kristo ili aweze kuokolewa kwa neema. Tunaenda sawa? Sasa ndio maana kwa mfano ukisoma kwenye Timotheo wa kwanza anazungumzia, hebu tena tukaangalia tena kidogo. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza na mlango ule wa kwanza, alafu nitaanza nini? Nitaanza mstari wa 5. Anasema hivi, huyu ni Mtume Paulo anamwandikia Timotheo. Anasema, walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Anasema wengine wakiyakosa hayo wamegeukia maneno ya ubatili, wapenda kuwa waalimu wa sheria ama waalimu wa Torati ama waalimu wa amri kumi, ingawa hawayafahamu wasemayo wala mambo yale wayanenayo kwa uthabiti. Kwa mfano wa leo hii tungezungumzia watu ambao wanakueleza habari ya kuvunja madhabahu, wanaenda kusoma Agano la Kale kwenye Torati. Ama watu ambao wanazungumzia kuvunja laana kizazi cha 3 na cha 4, wanaenda kusomea mistari kwenye Agano la Kale. Anasema hawa watu, anasema wengine wakiyakosa hayo wamegeukia maneno ya ubatili, wapenda kuwa walimu wa sheria ingawa hawayafahamu wasemayo wala mambo yale wanenayo kwa uthabiti. Sasa kwa nini nasema hivyo? Anasema Paulo hivyo ni kwa sababu nikija rafiki nikakuhubiria wewe ulizaliwa mara ya pili, nikakwambia kinachokusumbua ni kwa sababu kuna madhabahu za kwenu hamjavunja, alafu nikatafuta mistari kwenye Agano la Kale zinazohusiana na kuvunja madhabahu, labda kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 13 kwa mfano, ama nikazungumza kwamba ni kwa sababu haujamjengea Mungu madhabahu nyumbani kwako, kwa hiyo unatakiwa umjengee Mungu madhabahu.
alafu na umtolee sadaka hapo. Alafu nikakuonyesha Abrahamu huyo hapa, nikakuonyesha wana wa Israeli hapa wametengeneza madhabahu, Ukaenda hapa kwenye Kutoka 24 kwamba Musa ametengeneza madhabahu. Maana yake ni kwamba na kusababisha urudi kwenye Torati. Na utakaporudi kwenye Torati, shida yake ni kwamba sheria ziko 613. Kwa hiyo utakapotimiza agizo moja linalohusiana na madhabahu na ukalifanyia kazi, maanake automatically umesababisha sheria nyingine zote 612 zije juu yako. Na kwa maana hiyo unahesabika sasa wewe ni mvunjaji wa sheria zote, kwa sababu kitu cha kwanza hauzijui sheria zote 613, na kitu cha pili hauwezi kuzitimiza hata ungekuwa unazijua. Na kwa maana hiyo utakapovunja mmoja, basi Yakobo 2:10-11 inasema kwamba umevunja sheria zote 613, na kwa maana unastahili adhabu ya sheria zote 613. Kwa hiyo watu wanaokuja na kuanza kukurudisha kwenye Torati, wanakusomea Agano la Kale, wanaanza kukufundisha sijui unatakiwa angalia hizi hapa, sijui angalia hizi hapa. Si hawa watu Paulo anasema kwamba hawa wamegeukia maneno ya ubatili, wapenda kuwa waalimu wa sheria, ingawa hawayafahamu wasemayo, wala mambo yale wanenayo kwa uthabiti. 8. Lakini tunajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali. Anasema akilifahamu neno hili ya kuwa sheria au torati au amri kumi haimuhusu mtu wa haki. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa haki ni mtu aliyezaliwa mara ya pili, ni mtu ambaye kulingana na Warumi 8:4 maagizo yote ya torati yamekwisha kutimizwa ndani yake kwa sababu yuko ndani ya Kristo. Umeona hiyo? Anasema lakini tunajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wa taratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu na kadhalika na kadhalika na kadhalika, na kutajia listi pale. Kwa hiyo hilo nataka uweze kulielewa, uweze kuliona. Sasa nataka tupige hatua, twende turudi kwenye Yohana 1 tena. Unasema swali linalotakiwa la msingi ni hili. Sasa mimi ni mwanafunzi wa nani? Naamini na wewe ungependa kujua kwamba mtumishi, nitajuaje kama mimi ni mwanafunzi wa Musa au mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo? Maana yake rafiki, haiwezekani ukasema wewe unamwamini Yesu Kristo na kwa maana ni mfuasi wa Yesu Kristo, alafu ukawa maisha yako hauyaendeshi kwa kufuata Agano Jipya. Kwa lugha nyingine, hauendeshi maisha yako kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hauendeshi maisha yako kwa kutegemea neema ya Mungu kwa maana ya imani yako kwa Yesu Kristo. Ukawa unaendesha maisha yako kwa kuangalia matendo yako, tabia yako njema na juhudi zako, kwa kuangalia amri kumi, kwa kuangalia torati ya Musa. Kwa swali linakuja kwamba utakapokutana na mitihani ya imani lazima ufeli. Ndio maana unaona Wakristo wengi haswa waliokoka, kila wanapoingia kwenye changamoto ambazo za imani lazima wafeli. Kwa nini? Wako bize, wanaingia kwenye madarasa ya Musa, alafu wanapokuja kwenye mitihani wanaenda kwenye madarasa la Yesu Kristo. Kwa hiyo imani zao zikijaribiwa lazima waweze kushindwa. Na kwa maana swali linakuja sasa, nitajuaje basi kwamba mimi ni mwanafunzi wa Musa au mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo? Kwa sababu mwanafunzi wa Yesu Kristo anafuata nini? Anafuata neema. Na mwanafunzi wa Musa anafuata nini? Anafuata torati ama sheria, amri kumi. Kwa lugha nyingine, mwanafunzi wa Musa anajikita akitumia muda wake wote akijifunza torati, sheria, amri kumi. Na mwanafunzi wa Kristo ama mwanafunzi wa Yesu Kristo anajifunza nini? Neema na kweli. Na neema na kweli ndio inatuwezesha sisi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mtu ambaye ni mwanafunzi wa Musa hawezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Atakuwa ni mtu wa mwilini, na msingi wa uhusiano wake na Mungu ni mwilini. Na kama wewe ni mtu wa mwilini, tayari Warumi 8:7 inasema kwamba nia ya mwili ama fikra za mwili ni uadui dhidi ya Mungu, na kwamba huyu mtu wa mwilini hawezi kamwe kuitii sheria ya Mungu, hawezi. Kwa hiyo wewe utakaa uweze kuitii sheria ya Mungu kama umefanya maamuzi ya kuendelea kuwa mwanafunzi wa Musa. Lazima ufike mahali ufanye maamuzi kuswitch kutoka kwenye kuwa mwanafunzi wa Musa uwe mwanafunzi wa Yesu Kristo, kama ambavyo ulimwamini Yesu Kristo ukazaliwa mara ya pili kupitia neema na imani. Vivyo hivyo unatakiwa uenende katika njia hiyo hiyo, uendelee kujifunza, ukae chini ya neema ya Mungu. Neema ikufundishe. Si kitu ambacho watu hawajui, kama vile ambavyo torati inafundisha, neema nayo inafundisha. Sasa ngoja nikuonyeshe neema inafundisha nini.
Twende kwenye Tito. Tito mlango wa 2, nitaanza mstari nadhani ule tukianza wa 10. No, sio wa 10. Twende tuanze mstari wa 11. Anasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha, hii neema ya Mungu yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo anasema neema inafundisha. Neema inafundisha. Inafundisha nini? Neema inafundisha. Inafundisha nini? Inafundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Inatufundisha kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Labda moja tusome kwenye Biblia ya nini? Biblia ya Neno, tusikie anasemaje. Neno anasema hivi, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia ili tupate kuishi maisha ya kiasi, ya haki na ya utauwa katika ulimwengu wa sasa. TKU anasema hivi, hiyo yani neema inatufundisha kuachana na uovu wote na tamaa za kidunia ili tuishi katika ulimwengu wa sasa kwa njia ya werevu, haki na kuionyesha heshima yetu kwa Mungu. Kwa hiyo neema inafundisha. Lakini sio tu kwamba neema inafundisha. Kitu ambacho napenda kuhusu neema sio tu kwamba inakufundisha kwamba ukatae uovu na tamaa za dunia na kwamba uenende katika haki, kiasi na utauwa, lakini pia inafanya nini? Inakuwezesha. Twende kwenye Warumi 6. Warumi 6 na mstari ule wa 14. Warumi 6:14. Anasema hivi, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Kwa hiyo anasema nini? Anasema sio tu kwamba neema inakufundisha kukataa mabaya ama uovu na tamaa za dunia na kukuhimiza uenende katika kiasi, katika haki na utauwa, lakini pia neema ya Mungu inakuwezesha wewe kushinda dhambi. Neema ya Mungu inamwezesha mtu kushinda dhambi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ukisoma kwenye, ukirudi ule mlango wa 5, angalia ule mstari wa 20, Warumi 5:20. Anasema lakini sheria iliingia ili lile kosa liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo ina maana kitu pekee ambacho kinaweza kushinda nguvu ya dhambi ni neema. Kwamba dhambi inapokujia kwa nguvu kubwa, jua basi neema ya Mungu inakujia kwa nguvu kubwa zaidi, ili uweze kushinda. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atakuja atakwambia kwamba unajua huyu neema inafundisha watu kufanya watu waende kwenye dhambi, watu watende dhambi, huyo mtu hajui neema ya Mungu. Kinachosababisha watu waende kwenye dhambi ni nini? Ni torati, ni sheria. Tuliona kwenye Warumi 7. Lakini ngoja nikuonyeshe kitu kingine kimoja kwenye nini? Twende kwenye Waibrania, alafu nitafute mlango wa ngapi? Twende Waibrania 12. Waibrania 12, alafu tuanze mstari wa 14 hadi wa 15. Waibrania 12 mstari wa 14 hadi wa 15. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. 15. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuke na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Asiwapo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Kwa hiyo anachozungumzia nini? Anasema neema ya Mungu, mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuke na usumbufu. Kwa hiyo ngoja nitafute kwenye tafsiri ya Neno, nadhani naweza akawa ameweka vizuri. Tafsiri ya Neno anasema hivi, mstari wa 15. Angalieni sana mtu yeyote asiikose neema ya Mungu, na kwamba shina la uchungu lisije likachipuke na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Anasema jitahidini sana mtu yeyote asije akapoteza neema ya Mungu, muwe waangalifu ili mti mchungu usizuke kati yenu na kuwa wengi na kuwaua wengi kwa sumu yake. Kwa hiyo point ni nini? Anasema kwamba mtu anapopungukiwa na neema ya Mungu, mtu anapoanguka anapoondoka katika neema, sio tu kwamba shina la uchungu linanyanyuka ndani mwake, lakini pia mstari wa 17 na 18 anasema anaingia kwenye uasherati. Maana yake nini? Kwamba hathamini tena mambo ya Mungu, hamthamini uhusiano wake na Mungu tena, anaanza kuangalia vitu vingine, anaanza kuendekeza vitu vingine. Kwa hiyo ukiona mtu ambaye anaishi ohehahe na anafanya anavyovitaka, alafu akwambia ni kwa sababu ya neema, si kweli. Ni kinachomfanya anafanya hivyo ni kwa sababu ya Torati. Kumbuka tuliona kwenye Warumi 7 kwamba dhambi ilikuwa imekufa pasipo sheria. Sheria ilipokuja dhambi ikauwika, dhambi ikafufuka. Kwa hiyo maana yake tamaa, anasema sheria ilipokuja tamaa ikaamka. Lakini kumbuka neema inatufundisha kukataa nini? Tamaa za kidunia. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa Torati na neema ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo maana yake nini? Kipi bora? Sheria ambayo inakwambia usifanye 1 2 3 4 alafu haikuwezeshi, au neema ya Mungu inakufundisha namna ya kutokufanya alafu wakati huo inakuwezesha kwa nguvu zake ili uweze kuenenda sawa sawa na ilivyokuelekeza. Unaona tofauti rafiki? Kwamba sheria inakwambia usiue, usiibe, usizini, usidididididididi, alafu inakuacha utumie nguvu zako na juhudi zako mwenyewe. Lakini neema inasema nini? Inakukataza kuwa na tamaa za kidunia na kufuata ubaya, alafu inakufundisha uenende katika uwe na kiasi, uwe na haki, uwe na utaua. Lakini sio hivyo tu, alafu inakuja inakuwezesha. Inakuwezesha fanya nini? Sio tu kwamba inakuwezesha kushinda dhambi, Warumi 6:14, lakini Wakorintho wa kwanza 15:10 inakuwezesha kuishi maisha ya wokovu. Inatenda kazi pamoja na wewe, inaenda inakuimarisha. Kwa swali linakuja la msingi kama nilivyokuwa nimeuliza hapo mwanzo. Kipi bora? Torati ya Musa ambayo inakwambia usifanye usifanye alafu inakuacha hivyo hivyo, au neema ya Mungu ambayo imekuja kupitia Yesu Kristo, ambayo sio tu kwamba inakufundisha lakini pia inakuwezesha. Sasa kumbuka pia, nimalizie kwenye hii. Kwenye Torati iko hivi, ukivunja sheria moja adhabu yake ni kifo. Unaona? Hilo ni kwenye agano la sheria ama agano la kale. Kwenye agano jipya unapokosea unapata nini? Neema ya Mungu ya kufanya nini? Ya kukuwezesha kushinda. Huku unapewa adhabu ambayo ni kifo, huku unapewa neema ya kushinda unapofanya makosa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine una watu wawili, mmoja yuko kwenye Torati na mwingine yuko kwenye neema. Huyu wa kwenye Torati ameenda amefanya labda ameenda amefanya ulevi, adhabu yake ni kifo kwa sababu yuko kwenye sheria. Huyu wa kwenye ambaye kwenye agano la neema naye amefanya ulevi, matokeo yake nini? Anapewa neema ya kumwezesha kushinda hilo tatizo la pombe. Unaona tofauti rafiki? Kwamba hii moja inakuhukumu adhabu ya kifo, hii nyingine inakupa kushinda hiyo dhambi ambayo inakusumbua. Kwa lugha nyingine, hii moja Torati ya Musa inakuhukumia adhabu ya kifo, neema ya Mungu inakuwezesha, sio tu kwamba inakufundisha na kukuwezesha namna ya kushinda hiyo dhambi ya ulevi. Yupi unamtaka rafiki? Sasa shida ni kwamba muda umetuishia. Kwa hiyo kama hujampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ningekushauri uweze kufanya namna hiyo. Alafu bado tuna wiki ijayo tutaendelea. Mambo ni mazuri, mambo yako mengi. Kwa fanya mambo yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, ninaamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani, akaondoa dhambi zangu zote. Kisha ukamfufua na kumfanya kuwa mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu na kunifanya kuwa mwenye haki, sorry. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji na mfunguaji na mstawishaji wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa nakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie tujue mahali ulipo, lakini pia nitakushauri nenda kwenye YouTube channel yetu. Kuna somo linaitwa Karibu katika Familia ya Mungu. Nadhani ziko sehemu 4. Sikiliza, jifunze, ujijue wewe ni nani, ujue umepata nini baada ya kuokoka. Alafu ukimaliza hilo kuna somo lingine linaitwa mafundisho ya awali ya Kristo. Then nenda pia nayo jifundishe. Ukimaliza hilo then kuna fundisho lingine nalo linaitwa itikadi za Injili. Ukifanya hayo masomo matatu na kuhakikishia msingi wako wa Ukristo unakuwa uko matawi kabisa. Kama unaumwa, kama una tatizo tuambie. Kamata redio yako, kamata simu yako, kamata chombo unachotumia, ama unaweza kutia mkono kifuani ama kichwani ama sehemu ambayo ina maumivu, nami nitaomba kwa ajili yako sasa hivi na Bwana atakufungua. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ibilisi unayesumbua watoto wa Mungu, na kuamuru toa mikono yako katika maisha yao. Naamuru kuharibika na kuvunjika kwa zako zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, unaondoka, unatoa mikono yako, unaachilia watoto wa Mungu, wala usirudi tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ndugu, jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Kama ulikuwa huwezi kutembea, simama ujaribu utembee. Kama ulikuwa huwezi labda kula kitu fulani, jaribu kula. Maana yake naamini kabisa Yesu Kristo tayari ameshakuweka huru, ameshakufungua. Yes, ameshakuweka huru kabisa. Ndio maana wengine unasikia kuna moto unapita ndani mwako, na wengine unasikia kama umeme unatembea katika mwili wako. Huyo ni Yesu Kristo, amekwisha kufanya kazi yake. Roho Mtakatifu anamaliza, anasafisha. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi pamoja na wewe, tuweze kusikia ushuhuda wako. Na unajua unapotoa ushuhuda wako unaimarisha na watu wengine. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na kumbuka kwamba Yesu ni Kristo na Bwana.
Jina langu ni Mwalimu Jesco Wapalila, ninatokea Tegeta. Nilipata mafundisho ya Mwalimu Huruma Gadi kupitia rafiki yangu ambaye alinielekeza niende YouTube. Kwa kupita pale nikaona kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu, nikaja eneo hili. Utofauti ni mkubwa, na kitu ambacho leo hii naweza nikakizungumzia kwamba kabla ya hapo nilikuwa nakwenda tu kama kondoo, yaani sina uelewa wowote juu ya Kristo. Lakini sasa naelewa namna ambavyo napaswa kuenenda kupitia mafundisho halisi ya Kristo. Na mara ya kwanza kulikuwa labda sema maombi au matokeo, kulikuwa hakuna matokeo. Lakini sasa kuna matokeo makubwa sana ambayo yanadhihirika siku kwa siku. Sehemu ya kwanza, mabadiliko ya kiafya. Kabla sijaja hapa ilikuwa ni mara kwa mara mimi nilikuwa naugua, naumwa, nakwenda hospitali, natibiwa, narudi, kwa kitu kama hicho. Lakini baada ya kujifunza mafundisho ya Kristo, kupata mafundisho ya Kristo, swala la kwenda hospitali na mimi tumepishana kabisa, ni mlango wa pili. Lakini swala la pili ni financial, habari za kiuchumi zimeboreka sana. Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunakwenda kutokana na kile tunachokifanya, tulikuwa hatuoni results kwa sababu ya ile hofu ya shetani. Tunamhofia shetani kuliko Mungu. Kwa hiyo ilikuwa nafika mahali fulani na shetani alikuwa ametumia mtego wake huo kutuporomosha kiuchumi. Lakini sasa mambo yamekaa vizuri zaidi. Kwa watu ambao hawajajifunza mafundisho haya ya Kristo, ningeshauri kuna mafundisho haya ni tofauti sana na mafundisho ambayo tumezoea. Tumekuwa katika makanisa au katika maeneo ya dini ambazo tunatishiwa sana. Kwa muda mwingi unakaa ukiwa na hofu, hata ungesema ile amani ya Kristo huwezi kupata. Lakini ushauri wangu ni kwamba watu wakijifunza mafundisho ya Kristo, akisikia asikate tamaa haraka, akayaponda, akafanya nini, akae arudie tena na tena, na afanye reference kupitia Bible, itamsaidia sana kupokea kitu halisi kama Kristo anavyotaka na si vinginevyo. Kwa kuongezea, niwakaribishe sana Neema na Kweli. Si kwamba uwe muumini tu, ila karibu ujifunze namna inavyokupasa kuenenda katika Kristo na sio kuishi katika maisha ya hofu. Asanteni sana.